Sasa katika kazi ya Mungu, katika kuifanya kazi ya Mungu, kuyafanya yale mapenzi ya Mungu, kwa nini Yesu ana hekima? Kwa nini? Mojawapo ya roho saba ni hekima. Unafikiri kwa nini? Tutapata mfano mwingine haya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza. Tasoma mstari
Pili sura ya kwanza mstari
wa 7. Tunamuona Suleiman anapoambiwa na Mungu, omba unalotaka. Mungu amemshangaa. Ukisoma hapo chini anamshangaa Suleiman, anamwambia nilifikiri ungeomba hela. Najua wanadamu wana hiyo tabia. Mungu akutokea tu, omba utakalo. Mbia Mungu, nisikilize, usiwe na haraka, tulia. Yaani fedha zote duniani ziwe za Kichina, za Kihindi, za Kiarabu, yaani zote ziwe zangu.
Nizimiliki.
Na Mungu alisema, ukisoma hapo utaona, anamwambia nilitegemea ungeomba fedha. Nilitegemea ungeomba adui zako niwafyekele mbali. Nilitegemea ungetaka kuishi maisha marefu. Yaani haya ndio mawazo ya mtu kwamba Mungu nisife. Alafu nikiwa na mahela natumia tu. Alafu wale wanaonifatafata wale snitch, futa wote wale. Wenye pesa wote ndio walivyo. Si kama tu, ni uongo nafikiri. Si ni kweli? Wenye pesa wote ukijifanya snitch nyuma yake, jamaa wanakunyongelea kule. Na Mungu alijua Suleiman angesema hayo hayo. Na akayarudia akasema, nilitegemea wewe Suleiman ungeomba miaka mingi ya kuishi, ungeniomba utajiri, ungetaka adui zako wote niwakomeshe. Hii ndio kawaida ya binadamu. Yaani moyo wa mtu umeumbiwa hivyo. Lakini cha ajabu Suleiman akaongea kinyume, akasema Bwana umenitawaza kuwa mfalme kwenye kazi yako, taifa ambalo watu hawa ni wengi kuliko mchanga wa baharini na wa nchi hawahesabiki. Kama sitakuwa na uwezo wa kuwasaidia jinsi ya kukutumikia wewe, jinsi ya kuingia na kutoka kwenye maisha yao ya kila siku, sifai. Ninaomba unisaidie niwe na kitu cha kuwaambia jinsi ambavyo nawapasa wa kuishi wewe Mungu. Tuko pamoja? Hii ni nafasi ya watu wawili. Mtu wa kwanza ni yeye Suleiman kusimama mbele za Bwana kwa usahihi kwa ile kazi. Jambo la pili ni yeye Suleiman kuwasaidia wale watu wamuishi Mungu. Yesu ndivyo alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama hekima itakosekana, basi hatutaweza kufanya chochote. Tukipata fedha haitatusaidia. Tukitaka adui zetu wafe haitasaidia. Tukitaka tuishi maisha marefu haitasaidia. Kitakachosaidia ni hekima peke yake. Bwana atusaidie. Hapa tunaona mfano wa pili kutoka wa Yakobo. Suleiman anaambiwa omba, anasema nipe hekima. Mtu mmoja akaniuliza siku fulani tunaongea hii, asema ilikuwaje Suleiman akaomba hekima? Ilikuwa kuwaje? Alafu tunaona maisha yake mbele ni ya ovyo. Wanawake buku. Yaani wake zake ni 1000. Alafu wa ovyo ovyo wote wapagani tupu. Sio wacha Mungu. Alafu aliomba hekima. Hivi unaiona hii picha? No. Habari za wake zake ni jambo lake binafsi. Habari ya hekima inamhusu Mungu. Bwana asifiwe. Ukijiuliza kwa nini aliishi hivyo? Habari ya wanawake ile ni ya kwake binafsi. Ile haina uhusiano na Mungu, lakini hiyo aliitaka, baadaye ikaonekana hii imemharibu. Na Mungu alimwambia hao wanawake unaooa watakutoa kwenye njia yangu, hekima itapotea. Yeye akaendelea. Matokeo yake mwisho akagombana na Mungu. Lakini sifundishi habari za wanawake wake. Nakupa tu mfano kwamba kama umepata hekima, kuna mambo ya kujilinda nayo ili hekima ibaki. Najua watu tutakwenda kuomba hekima baada ya kufundisha hapa. Ni muhimu. Hekima si kwa ajili ya kiongozi. Hapa si tumemuona ni Suleiman, si ni kiongozi? Yesu naye ni nani? Ni kiongozi. Lakini Yakobo anasema habari ya nani? Yakobo anasema habari ya nani? Mtu wa kwenu akipungua.
Na hekima na aombe. Ni mshirika wa kanisani. Kwa nini? Kila mshirika au kila mtu mmoja anapitia kwenye majaribu ya kwake. Akikosa hekima ya kupita kwenye majaribu anafeli. Nataka nikwambie, na shina la uchungu likiamka kwa mmoja, kanisa zima. Unakuta wewe, kwa nini ameambukiza kanisa? Alikosa hekima ya